Anaweza akaenda kuongezea pengine chumvi kwenye kidonda cha Young Africans ambacho tayari kimeonekana kuwepo, ama unaiona nafasi kubwa zaidi kwa Young Africans kuvuna alama katika mchezo wa leo kuliko kudondosha?
Na kwa Namungo bado naona kuna ugumu mkubwa sana. Lakini ninachoweza kusema ni unajua hizi timu zina sifa ya kufanana, eh? Nikiwa na maana Namungo na Yanga ndio timu pekee kwenye NBC Premier League ambazo hazina sare. Unajua eh?
Ah, kwa hiyo ni win and lose, win and lose.
Yani win and lose. So Yanga wamepoteza miwili. Lakini Namungo katika michezo 11 wameshinda michezo mitatu na 8 wamepoteza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hakuna mwendelezo mzuri. Alafu sasa kingine ambacho kinaleta ugumu pia ni mazingira ya Namungo ambapo wameweza kufululiza kupoteza na mazingira ambayo Yanga sasa hivi naye amepoteza michezo karibia miwili. Huu ndio ugumu ambao unaenda kuona unaweza kuleta shida. Na shida inakuja wapi? Shida inawezekana rekodi leo ikabadilika. Inawezekana tukiona Namungo aendelee kupoteza imadi kusiwe na sare. Manake kama timu moja kati ya hizi mbili ikipoteza, manake atakuwa anaendelea na ile rekodi yao kwamba hawana sare katika michezo yao ya ligi kuu. Lakini ugumu wa Namungo unakuja wapi zaidi? Unakuja kutokana, wanasema mnaweza mkawa mnafanana, yaani wote mmepata D, lakini D ipi ina afadhali, si ndio?
Ah, okay.
Nakumbuka pia wakati nipo form 2 kuna daraja F, unajua eh?
Yeah.
Kuna mtu alikuwa na ya 0.5 F. Alafu kuna yule ambaye alikuwa na 19 F. Sasa yule mwenye 19 anamcheka mwenye 0.5.
Kwenye 0.5.
Anasema hii bora mimi, unanielewa eh? Bora mimi. Anakuambia kwa nini wakati wote tupo na F? Anakuambia mimi hapa nikiongezewa 2 nakuwa na D. Wewe nikikuongezea 2 unakuwa unaangukia kwenye daraja gani? Unanielewa?
Lile lile.
Dimbani Extra. Extra.